Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili salama kabisa katika jiji la Lusaka, Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya klabu ya Red Arrows, mchezo ambao utachezeka Desemba 5 katika uwanja wa taifa wa Zambia, Heroes Stadium, uwanja ambao unachukua takribani mashabiki 60,000. Mbungi hilo litapigwa huku Simba wakiwa na advantage ya kushinda mchezo wa kwanza wa nyumbani uliochezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Simba wakiibuka washindi wa goli 3-0. Kuelekea katika mchezo huo, tumefanya mahojiano na CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, atuambie ni namna gani ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huo, lakini ni tahadhari zipi wamezichukua. Kama tunavyofahamu ya kwamba swala la ugonjwa wa k0rona limekuwa siasa nyingine katika mpira duniani na hususan bara la Afrika. Sasa wao kama klabu ya Simba wamejiandaa vipi kuhusiana na chochote kitakachotokea kabla ya kuwavaa Red Arrows katika mchezo utakaochezeka Desemba 5 katika dimba la Zambia Heroes Stadium. Huyu hapa CEO Barbara Gonzalez.
Kikubwa ni kufuzu. Tunajua umuhimu wa kufuzu, tunajua umuhimu wa hii game, hatujakuja kudharau chochote. Bado Red Arrows ni timu ngumu, ni timu ya kijeshi, ni timu yenye thamani kubwa, ndio maana wamefika this stage kwenye Confederation Cup. So kikubwa tunataka kufuzu na tumekuja hapa kuwapa wachezaji wetu moyo, tujipange, tukae na mwalimu ili tuhakikishe kwamba kwa njia yoyote sisi tunafuzu. Ndio hicho tu.
Ushindi wa mabao matatu nyumbani haujawapa moyo na kuona kwamba tayari kama mmeshapeleka mguu mmoja mbele?
Inatupa moyo, ni kama starter. Kikubwa lazima tumalize kazi huku. Unajua mpira hamna guarantee. Unaweza kupata results nzuri, tumepata ile experience tulipotoka Botswana, tumepata goal mbili, tulikuwa comfortable. Ile comfort inaweza kukuharibu kisaikolojia. Hamna kuwa relaxed, hamna kuwa comfortable, bado vita ni kubwa, bado ushindi tunaitaka kwa mabao mengi. That's it. Hii zoezi ya COVID imeanza nyumbani, kujilinda, kuchukua tahadhari, kusanitize, kuosha mikono, kuvaa barakoa. Kama club tumeamua kuchukua tahadhari na tumehakikisha kila kitu tumefanya. Inamaanisha hatuna sababu yoyote kuwa na hofu. Kama mtu haja mix na watu wengine, anachukua tahadhari zote, kama jambo lolote litatokea, mwisho wa siku tutaendelea kupima. But mi sidhani kama wadau wetu hapa Red Arrows wanaweza kutufanyia kibaya, kwa sababu ni watu waungwana na hawana nia mbaya na Simba. Kikubwa wao wanataka kushinda, sawa, but hawana nia mbaya na Simba. Asante.
Ebana, shukrani zangu za dhati zikwendewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuombe ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele mara moja tu ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Mimi naitwa Arthur King na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.